Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, pia wanadarsa wenzangu ambao tumehudhuria katika darsa zetu kama ilivyo ada, na leo kwa mara nyingine tunaendelea na darsa yetu ya balagha katika kitabu kinachoitwa Albalaghatu Lwadhiha, na tuko katika ilmu lbayan, tuko katika kuziangazia tamrina, na leo somo tunaloondoka nalo alijabatu an tamrini alawwal, majibu kunako tamrina ya kwanza ambayo tulikwisha ipitia huku. Sasa majibu yake, tamrina ya kwanza ilikuwa inasema bayin arkana tashbihi fima yaati, bainisha nguzo za tashbihi katika yale yanayokuja. Na nguzo za tashbihi tulieleza kule, tukasema ni mushabbahu, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni mushabbahu bihi, nguzo ya tatu ni adatu tashbihi, na nguzo ya nne ni wajhu shabahi. Sasa unaambiwa uzibainishe nguzo za tashbihi katika hizi ibara zinazokuja. Ibara amekuwekea hapo, sasa wewe anataka ubainishe nguzo za tashbihi. Sasa majibu tutakayoyasoma leo ndiyo yanayobainisha hizo nguzo za tashbihi. Tuanze na ibara ya kwanza pale mtunzi alipoiweka akasema, anta kalbahari fi samahati washamsi uluwan walbadri fil ishraqi. Maana yake wewe ni kama bahari katika kusamehe, na ni kama jua katika utukufu, na ni kama mwezi katika kudhihiri au katika kuchomoza. Sasa majibu ya hiyo ibara ya kwanza ni haya yafuatayo. Mushabbahu hapo anakuwa ni anta, na mushabbahu bihi anakuwa ni albahru. Adatu tashbihi hapo ni kafu, na wajhu shabahi ni lile neno assamaha. Lakini vile vile kwenye huo huo ubeti wa kwanza iliendelea washamsi uluwan walbadri hiya fil ishraqi. Sasa mushabbahu bihi vile vile ni anta, taban mushabbahu ni anta, mushabbahu bihi ni shamsu. Adatu tashbihi hapo alkafu muqaddara, ni kafu iliyokadiriwa, kwa sababu itakiwa iwe anta kashamsi, itakiwa iwe anta kashamsi, lakini ikasemwa washamsi. Kwa hiyo adatu tashbihi alkafu muqaddara, ni kafu iliyokadiriwa. Wajhu shabahi hapo ni aluluwu washamsi fil uluwi. Lakini vile vile walbadri fil ishraqi, mushabbahu hapo anakuwa ni anta, mushabbahu bihi ni badru, adatu tashbihi alkafu muqaddara, ni kafu iliyokadiriwa, sababu ilikiwa hiyo itakiwa iwe wakalbadri, itakiwa iwe hivyo wakalbadri. Kwa hiyo ni kafu muqaddara iliyokadiriwa. Na wajhu shabahi hapo al-ishraqi, ni kule kudhihiri au unaweza ukafasiri kuchomoza. Tumemaliza kubainisha arkanu tashbihi katika ibara ya kwanza hiyo. Ibara ya pili, muallifu akaleta maneno haya: al-umru mithlu dhaifi au kataifi laisa lahu iqama. Umri ni kama mgeni au ni kama msafiri asiyekuwa na makazi. Sasa tubainishe nguzo za tashbihi kutokana na majibu yaliyowekwa hapa. Al-umru ndio mushabbahu, alafu adhaifu mushabbahu bihi, na ile mithlu ndio adatu tashbihi, halafu wajhu shabahi hapo inakuwa laisa lahu iqama, ndio wajhu shabahi, laisa lahu iqama. Lakini kwa sababu iliendelea ibara hii au kataifi laisa lahu iqama. Sasa al-umru pia ndio mushabbahu, alafu ataifi mushabbahu bihi, adatu tashbihi hapo ni alkafu, wajhu shabahi hapo anakuwa laisa lahu iqama. Tunakuwa tumemaliza majibu ya ubeti wa pili. Lakini ubeti wa tatu muallifu akaweka kalamu fulani kashahadi fil halawa, maneno ya fulani ni kama vile asali kwa utamu. Majibu yake neno kalamu fulani, haya maneno kalamu fulani ndio mushabbahu, neno ashahadu ndio mushabbahu bihi, adatu tashbihi hapo ni hiyo kafu, adatu tashbihi kafu, lakini vile vile wajhu shabahi alhalawa, ule utamu ndio wajhu ashabah. Twende katika ubeti wa nne. Muallif akaweka annasu ka asnani lmushti fil istiwai, watu ni kama vile meno ya kitana katika kulingana. Sasa majibu yetu kunako nguzo za tashbihi ni kwamba neno annasu ndio mushabbahu na neno asnanul mushti ndio mushabbahu bihi, na adatu tashbihi hapa ni alkaf, lakini wajhu shabahi alistiwau. Haya, twende katika ibara ya tano. Muallif akaweka maneno haya, qala a'rabi fi rajulin, akasema mbedui juu ya mwanamume mmoja, akimzungumzia mwanamume mmoja akasema, ma raaitu fi tawaqudi nadhratan ashbaha bilahibi nari min nadhratihi, sijawahi kuona katika muwako mfanano wenye kufanana zaidi na ndimi za moto kuliko mtazamo wake. Sasa majibu yake kunako arkanu tashbihi, kunako nguzo za tashbihi kwenye ibara hii, akasema neno nadhara ndio mushabbahu, lakini lahibu nari ndio mushabbahu bihi, kaana ndio adatu tashbihi hapo, yani ashbaha ndio aladatu tashbihi, lakini atawakudu ndio wajhu shabahi. Kwa hiyo neno nadhara ndio mushabbahu, lahibu nari ndio mushabbahu bihi, ashbaha ndio adatu tashbihi, atawakudu ndio wajhu shabahi. Nafikiri hapo tumeelewana. Lakini mfano wa sita au tunasema ibara ya sita aliyoiweka muallif akasema, waqala a'rabi, na akasema mbedwi, fi wasfi rajuli, katika kumsifia mwanamume. Akamsifia vipi? Akasema kana lahu ilmun la yukhalituhu jahlun, alikuwa ana ilmu isiyochanganyikana na ujinga, wa sidqun la yashubuhu kadhibun, na ukweli usiochanganyikana na uongo. Wa kana fil judi, na alikuwa katika ukarimu, kaannahu alwablu, ni kana kwamba mvua nyingi, inda almahali, pindi inapopambana na ukame. Sasa kwenye maneno haya pia unatakiwa ubainishe zile arkanu tashbihi, uzibainishe. Yani aliposema kana lahu ilmun la yukhalituhu jahlun, alikuwa ana ilmu ambayo haichanganyikani na ujinga. Wa sidqun la yashubuhu kadhibun, na ukweli usiochanganyikana na urongo. Wa kana fil judi, na alikuwa katika ukarimu, Kaannahu alwablu, ni kana kwamba yeye ni mvua nyingi, inda almahali, mbele ya ukame. Sasa tutazame mushabbahu pale, adhamiru limustatir fi kana, ni dhamiri iliyojificha katika kana, ndio mushabbahu. Na mushabbahu bihi alwablu inda almahli, ni mvua nyingi mbele ya ukame. Adatu tashbihi hapa ni kaanna, na wajhu shabahi ni neno aljudu. Tutazame katika ibara ya saba, muallifu ameweka akasema, waqala akhar, na akasema mwingine, jau ala khailin, wamekuja wakiwa juu ya farasi, kaanna a'naqaha, kana kwamba mashingo yao, fi shuhrati, katika kuonekana, a'lamu, ni kama vile bendera, wa adhanaha, na masikio yao, fi diqati, katika wembamba, atrafun aqlam, ni kama vile ncha za kalamu, wa fursanaha, na wakimbiza farasi wao, fil jur'ati, katika ujasiri, usudu ajami, ni kama vile simba wa vichakani. Sasa tutazame majibu yake huku katika kubainisha zile arkanu tashbihi. Al-a'naqu ndio mushabbahu bihi hapo, a'naqu, al-a'naqu, al-adhan ndio mushabbahu bihi. Al-a'naqu al-adhan ndio mushabbahu taban, ile ibara al-a'naqu al-adhanu fursan ndio mushabbahu, lakini mushabbahu bihi hapo al-a'lamu atrafu aqlamu usudu ajamu ndio mushabbahu bihi. Lakini tunapoangalia adatu tashbihi ni ile kaanna, na yenyewe ni muqaddara, imekadiriwa. Na wajhu shabahi hapo ashuhra, adiqa, aljur'a, hizo ndio wajhu shabahi. Kwa hiyo kwenye ubeti huu unaosema jau ala khairi kaanna a'naqaha fi shuhrati a'lam wa adhanaha fi diqati atrafa aqlam wa fursanaha fi jur'ati usudu ajam. Sasa ukitazama mushabbahu hapo al-a'naqu al-adhanu fursan ndio mushabbahu. Mushabbahu bihi al-a'lamu atrafu aqlam usudu ajam, mushabbahu bihi. Adatu tashbihi ni kaanna ambayo imetajwa dhahiri na kaanna ambayo imekadiriwa na kaanna ambayo imekadiriwa. Kwa hiyo kuna kaanna na kaanna muqaddara na kaanna muqaddara. Lakini tukija katika wajhu shabahi ni neno ashuhura na neno adiqa na neno aljura. Lakini tutazame tamrina ya saba, tamrina ya nane taban. Tamrina ya nane muallif ameweka maneno haya: aqwalul muluki, maneno ya wafalme, kasuyufi lmawadhi, ni kama vile panga kali, fil qat'i, katika kukata, walbati fil umuri, na kupitisha katika mambo. Sasa majibu yake kunako ibara hii katika kubainisha arkanu tashbih, mushabbahu hapo anakuwa ni aqwalul muluki, kauli za wafalme. Mushabbahu bihi asuyufu lmawadhi, ni panga kali, ndio mushabbahu bihi. Adatu tashbihi hapo ni hiyo kafu. Wajhu shabahi alqat'u walbattu, ndio wajhu shabahi. Lakini tutazame mfano wa tisa aliyoweka muallifu katika somo la kubainisha arkanu tashbih. Amesema qalbuhu kalhijarati qaswatan wa salabatan, moyo wake ni kama vile mawe kwa ususuwavu na ugumu. Sasa tuangalie arkanu tashbihi katika majibu. Arkanu tashbihi katika majibu, mushabbahu pale anakuwa ni alqalbu na mushabbahu bihi anakuwa alhijara, na adatu tashbihi ni ile kafu, na wajhu shabahi ni ile alqaswatu wassalaba, ule ususuwavu na ule ugumu. Taban, twende katika mfano wa 10. Mfano wa 10, muallif ameweka ibara hii: jabinu fulan kasafhati lmirati safaan wa talalua, paji la fulani Paji la uso la fulani ni kama vile ubapa wa kioo katika usafi na kumeremeta. Jabinu fulan kasafhati lmirati safaan wa talalua. Paji la uso la fulani ni kama vile ubapa wa kioo katika usafi na kumeremeta. Sasa tuziangalie arkanu tashbihi, nguzo za tashbihi katika majibu ya hii tamrina tunayosoma leo. Mushabbahu bihi hapa ni hii jabinu fulani, ndio mushabbahu bihi. Sio mushabbahu bihi, mushabbahu ni jabinu fulani taban. Mushabbahu hapa ni jabinu fulani, mushabbahu bihi ni safhatul mirati, ndio mushabbahu bihi. Adatu tashbihi hapa ni kaf, lakin wajhu shabahi hapa ni asfau watalua, ni ule usafi na kumeremeta, ndio wajhu shabahi. Kwa siku ya leo tutaishia hapa, kwa sababu tamrina hii kunako majibu ya arkanu tashbihi ufafanuzi wake umekuwa ni mrefu kidogo, lakini darsa inayofuatia tutazungumzia tamrina inayosema alijabatu an tamrini thani, majibu kunako tamrina ya pili. Kwa hiyo tutarudi kwenye tamrina ya pili tuone majibu yake, ambapo ilikuwa ni kawini tashbihati min alatrafi alatiya, kuunda tashbihi kutokana na ncha zifuatazo, kulichagulia kila neno mahala ambapo kutanasibiana na hilo neno, ndio tutakufuatia majibu yake tuone. Kwa hiyo hapa unaulizwa maswali unatakiwa ujibu, lakini baadaye unakuja kupewa majibu yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.